Welcome. Karibu sana. Nimekushika tena hapa kukaribisha kwa hapa penye platform tunaongeanga kuhusu kusaidiana kimawazo na pia mambo ambayo yanatuzunguka. Today I want us to discuss about something inside our marriages. Kitu kidogo tu nataka tuangalie. Watu wamekuwa wakioana na wanaoana kwa sababu wanapendana. Lakini kuna jambo limekuja ama jambo linakuanga liko ndani ya mafamilia. Eti kwa sababu wewe ukiwa mwanaume ulioa msichana akiwa na mtoto, ama wewe msichana uliolewa na mwanaume na akakwambia ako na mtoto, inafika mahali hao watoto wanaanza kuteseka. Either unapata huyu mtoto anateswa na huyu baba kwa sababu si yeye baba mzazi, ama huyu mtoto anateswa na huyu mama kwa sababu yeye sio mama mzazi. Kwa jina moja tunawaita wazazi wa kambo. Mnatesa watoto kwa nini? Wako na makosa gani? Wewe mkipendana mkiwa wawili, you are only two. Mmefika mahali ati wewe unapiga huyu mtoto wa kambo. Why? It's too bad. Na hizi jambo ni jambo mbaya sana. Na kwa hayo machache, nataka tu tusaidiane kimawazo. Ujiite mkutano, call yourself a self meeting. Jiongeleshe kwa akili zako kimoyomoyo. Ujiulize, mbona mtu afanye hivi? Kama unajua kuna mtu anafanyanga hivyo, muongeleshe na umkanye. Tafadhali, kama iko ndani yako, wachana nayo. Kama unajua mahali inatendeka, saidiana na kuongea, and we help each other and we see this thing is ending. Kwa hayo machache, acha tuombe Mungu na tumwambie atusaidie, tujaribu kukumbuka hawa watoto ni wetu. Mkikuyu alisema, wenda ng'ombe enda nginya njaũ na kamũkwa kayo. Ukipenda penda na kila kitu. Acha tuambie Mungu asanti na atusaidie na ujasiri na werevu na maarifa ya kukaa na hawa watoto. Na tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele yako, tunakushukuru kwa yote ambayo umetutendea. Endelea kutusaidia, kutubariki na kutupatia hekima, werevu na ujasiri ya kuishi na hawa watoto, ama hizi familia uzisimamie na uwapatie wazazi wao akili ya kuwalea. Hili jambo la kutolea watoto wa kambo vizuri, Mungu Baba tuondolee, tusaidie. Tumeomba na hayo machache, tukijua yale mengi unayajua, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kumbuka kuvaa mask, keep social distance, osha mikono yako kila wakati, na hili jambo litaisha. Pia zidi kuomba Mungu tusaidiane. COVID-19 itaenda kwao, tutabaki. Asanteni.